Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Tumetoka mbali kidogo kuja kumfuata mzee wetu Abdallah Kibadeni, King Kibadeni, wengi wanamfahamu hivi, ambaye katika michuano hii ya kimataifa yeye ana historia kubwa sana ambayo labda vijana waliozaliwa 2000 hivi mnaweza mkawa hamuifahamu. Mwaka 1993 ilikuwa ni mara ya mwisho kwa Simba kutinga fainali za CAF, wakati huo zinaitwa fainali za CAF, lakini sasa hivi kuna ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Yeye sasa alikuwa kocha wakati huo ambapo Simba inatinga hatua za fainali za CAF, lakini mbaya zaidi kama ambavyo Simba ilivyo sasa hivi imeanzia ugenini na inacheza nyumbani. Ndivyo ambavyo wakati huo ilivyokuwa. Simba walianza ugenini na mwisho wa siku kombe likaondoka hapa hapa nyumbani. Kwa Kibadeni alikuwa kocha na atakuwa na mengi sana ya kutuambia. Kibadeni, shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante za kwako.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona una nguvu.
Naam, Mwenyezi Mungu bado anatupenda, tupo. Ya, lakini wengine washatangulia mbele za haki.
Okay, sawa. Unajisikiaje kuiona Simba inatinga fainali kwa mara nyingine ukiwa hai unaiona Simba?
Kwa kweli nafarijika mno, na kubwa zaidi tuwaombee, nasema Mwenyezi Mungu awajalie afya njema wachezaji na viongozi wake, waweze kutufikisha kule ambapo tumekaribu sasa miaka 40 hakuna mtu aliyewahi kufika hapo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu vijana wakafanye kazi ambayo wanatumwa na viongozi au na makocha wao.
Okay. Wakati mnatinga fainali za CAF wakati huo wewe ulikuwa kocha, kulikuwa kuna hali ya namna gani wakati huo, maandalizi, namna ambavyo unakaa na kuongea na wachezaji kuhusiana na ile mechi, na kiuhalisia Simba mlikuwa mnaonekana kama ndo mnakwenda kubeba hivi?
Kwa kweli tulifadhaika, tulikosa ile kombe hapa nyumbani, lakini kwa kweli tulikuwa na mipango mikubwa na maandalizi makubwa yalifanyika. Kadri siku zinapokwenda, tunapokaribia kufika mwisho, basi hamasa za mashabiki, hamasa kwa viongozi zilikuwa zinatolewa. Timu yetu ilikuwa ikiweka kambi Zanzibar. Tunakaa Zanzibar tukijiandaa kwa mechi, tukimaliza siku moja mbili tunarudi nyumbani, alafu ikiwa mechi imekaribia tunaenda Zanzibar. Kwa hiyo ile msaada tuliopata Zanzibar kwa ndugu zetu, nafikiri mimi mwenyewe nilifarijika sana, kwa sababu ilikuwa inafikia wakati watu wanakwenda msikitini labda kwenye kusali Ijumaa, basi wataiombea nchi, wataombea viongozi wa nchi, na Simba wanahitaja katika na mechi tunakuja kuchezea huku bara. Kwa hiyo nasema maandalizi yalikuwa makubwa, na nasema maandalizi yalikuwa sahihi kwa kuwa watu walikuwa wanamuomba sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulipopoteza ile siku ya mwisho, kwa kweli kila mtu aliumia, wala hatukutegemea. Zilichapishwa kanga, Simba bingwa, sijui nini bingwa. Sasa matokeo yake tumekosa. Sasa nafikiri huenda tulikosea mahali kidogo katika ile kuamini kwetu sana, basi Mwenyezi Mungu katuonyesha kwamba yeye ndo mwenye uwezo, sio wewe. Unaweza ukapamba, ukajitegemea, ukafanya hili na hili, lakini Mwenyezi Mungu akisema ndio, basi ndio unapata.
Okay. Sasa hivi tunaona utandawazi umekuwa mkubwa kulinganisha na wakati wenu, na pia simu zimekuwa nyingi, unaweza ukaingia mitandaoni ukaona video labda ya mchezaji fulani, ukakaa Azam ukaangalia labda mechi ya wapinzani ambao unatarajia kucheza nao. Kwa wakati wenu ilikuwaje kumsoma au kumfahamu mpinzani ambaye unakwenda kukutana naye? Ulikuwa unamfahamu vipi?
Tena unajua mimi ndio nilikuwa kocha mkuu, lakini hata hivyo sikuwepo mwanzo. Mechi ya kwanza mimi sikuwepo. Simba walicheza na Ferroviario ya Msumbiji, walikuwa wenyewe, lakini msaidizi wa kocha aliyekuwa akifundisha alitoka Ethiopia, Tene Shente. Sasa ile mechi walipokwenda mechi ya kwanza nafikiri walifungana, walitoka bila bila.
Na wale wageni kule. No, kule ilikuwa 1-1. Kuja huku ikawa 0-0. Sasa ile goli la ugenini likawasaidia, ile draw ya ugenini iliwasaidia Simba kuendelea. Sasa Simba walipoona vile wakasema hapana, huyu kocha aliokuwa naye haiwezekani, yani uwezo pengine ulikuwa mdogo, kwa sababu basi tumchukue Kibadeni kuja kusaidiana na huyu Mwabeshi huyu. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa, mimi nikawa kocha mkuu, na tukaanza mechi ya pili. Nakumbuka mechi ya pili tulicheza na Manzini ya Swaziland, na mechi ile tulishinda goli 3-0. Alafu Swaziland tulipokwenda tukafungwa 1-0, lakini sisi nyumbani huku tulishashinda goli 3-0. Kwa hiyo yalikuwa maandalizi mazuri, na mimi mwenyewe nashukuru nilifarijika kwa sababu wachezaji walikuwa wakinisikiliza sana na walinipa madaraka viongozi kina Azim na marehemu Priva Mtema alikuwepo ndio katibu. Walikuwa wananiambia Kibadeni, fanya lolote, msaidie mchezaji chochote anachokitaka, hela tunazo. Kwa hiyo ilikuwa mimi nina maamuzi kukupa wewe hata 300,000, 400,000. Nikiwaambia tu watanipa nikupe, kufuatana labda una matatizo na nini. Unajua vijana wanapokuwa nje wana wakati mwingine shida zinatokea nyumbani nini, basi akiniambia mimi namwambia viongozi wananipa na nawapa. Kwa hiyo walikuwa wananisikiliza, nikiwaambia lala kalale watakwenda kulala, amka wataamka, twendeni mazoezini wanafanya. Kwa hiyo nilibahatika kuwa na vijana ambao wasikivu, na utaona hata wakati ule nilikuwa na wachezaji wote kwenye timu wazawa, kasoro pengine mmoja tu, Damiani Kimti nafikiri ndo alitoka nje akawa anacheza kitu kwa anacheza wazawa. Sasa ilinisaidia kwamba kila mmoja namfahamu kwake alipo, anafanya nini, saa ngapi. Naweza nikawasha gari mimi nikamfuata mchezaji nyumbani kwake, asitegemee nikimkuta hayupo, pengine usiku hajarudi, kesho tukikutana mazoezini atanitambua. Kwa hiyo ilikuwa ni wepesi kuongea na watu, kwa sababu watu tunajua na wajua mpaka wazazi wao. Kwa hiyo ilikuwa naweza kwenda kumkutana na babake au mamake nyumbani, nikawaambia mwambie ni 1 2 3. Kwa hiyo ilinisaidia tukaenda vizuri mpaka hapo tulipofika mwisho.
Wanasema moja kati ya kitu ambacho kilichangia wachezaji wa Simba kukwama, kushindwa kupata lile kombe wakati ule ilikuwa ni kuto kupata muda wa kupumzika. Sijui kama ilikuwa ni kweli na hali ilikuwaje
Hilo wanasema, watu wanasema, lakini ilikuwepo na ule usumbufu. Nasema wakati mwingine usumbufu kwa sababu mko kambini mmelala, anakuja kiongozi anataka kuja kuamkia. Kwa hiyo lazima umwamke, na kila anayekuja naye anatoa nasaha zake kwa kutaka kufanikisha. Lakini kwa hiyo na mchezaji naye ukimchanganya changanya, wakati mwingine anashindwa kutambua, kwa hasa wachezaji wadogo wadogo hao.
wakati mnacheza. Tukianzia ugenini, unakumbuka wapinzani waliwabana wapi Simba mpaka mkawa mmepoteza?
Kwa mechi ya mwisho au kwa kweli mechi zote tulizocheza ilikuwa sisi, mimi mwenyewe nilikuwa mipango yangu kwamba tukiwa nyumbani basi tupambane kiasi cha kutosha, kama kushinda tupate ushindi mkubwa kama kuanzia goli 3 4. Ukizipatia nyumbani, ukienda kule kwa mechi ya marudiano inawezekana kwamba mtu asikufunge 3, anaweza akakufunga 1 akakufunga 2. Sasa sisi mipango yetu ilikuwa, Mungu alitusaidia, ilikuwa tukicheza nje tunaweza tukashinda nje huko huko, au tukicheza nyumbani tunashinda si chini ya goli hizo 3. Kwa hiyo utakuta kwamba ilikuwa tukicheza nje, sasa mechi ya nyumbani kule nje nayo tunaweza tukashinda kule kule goli 1 au 2. Kuja nyumbani tunapata nafasi ya kucheza tena vizuri kushinda.
Simba sasa imefika hatua ambayo mlifika nyie mara ya mwisho. Vipi, unakifahamu kikosi? Natumaini wewe bado ni mshabiki mzuri wa Simba. Nimeona simu yako ina cover la Simba safi kabisa. Maana yake ni kwamba bado unaendelea kuifuatilia timu yako ya zamani. Umekiangalia kikosi cha Simba kuanzia kwenye ligi, michuano, kutoka hatua ya makundi mpaka hapa ilipofikia. Kwako unavyoiona Simba kwenye hizi mechi mbili inakwenda kutoboa?
Tumwombe Mwenyezi Mungu kwanza atuwezeshe kufanya hivyo, sio kwa ujanja wa mtu au kwa uhodari wa mtu, hapana. Sisi Mwenyezi Mungu tumlilie, kila mmoja amlilie kwa kumwomba tuweze kupata ushindi, kwa sababu tuna kiu sana ya muda mrefu sana, tumevumilia sana. Sasa
Yanga wataka kama kuwafikia hivi wakati wamekuwa.
sasa Mungu, kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba kikosi cha Simba kiko vizuri. Si, lakini siwezi kusema nani na nani wacheze au wafanye hivi, hao wenyewe watajua wanafanya kitu gani. Mwalimu maanake mzoefu anajua, ukisema sema ovyo utamchanganya. Lakini na kubwa nacholiomba kwamba wajue Watanzania hasa wapenzi wa Simba tunahitaji kitu gani. Viongozi, kocha na wachezaji wajue tuna kiu kubwa, tunataka kushinda. Kwa hiyo watengeneze mipango yote watakaweza kupanga kuhakikisha kwamba tunataka tusherehekee kikombe hapa nyumbani. Na waambie wachezaji wa Tanzania wana kiu cha aina gani. Tena sasa hivi utakuta kwamba kuna wachezaji pengine wapi wanakuwa wageni, wanaweza kuwa 5, 6, 7 pamoja. Lakini zamani ilikuwa mtu wa nyumbani unampigia mpaka hata kwa babake unamwambia bwana, mwambie mwanao bwana asifanye hivi, kila kitu unamwambia. Lakini sasa hawa wakubwa wana mipango yao, pengine kusisitiza tu kwamba watusaidie kufanikisha mechi hii, tushinde kwanza huko tunapoenda. Wakirudi hapa kule washampiga mtu goli 2, tukija hapa tutakuwa na nguvu ya kumalizia hapa nyumbani, ingawa wakati ule tulishindwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mambo gani ambayo ungepata nafasi ya kuzungumza na Simba ungewaambia wajiepushe kwenye mechi hizi mbili muhimu?
Kubwa kwa mfano tunaenda kucheza huko, tusiseme tunakwenda kulinda tukazuie ili mradi tuje tushinde nyumbani. Hapana. Mimi nafikiri mpango wa kwanza, kila mmoja aambiwe mchezaji jukumu lake la kutakiwa afanye, asizidishe mambo. Akizidisha mambo anaweza kavuruga mambo. Kwa hiyo kila mmoja anajua kwamba anapokuwa na mpira, timu yake inapokuwa na mpira, kazi wanakofanya ni kushambulia, kutafuta nafasi za kuweza kufunga. Sasa isifikie nafasi zimetafutwa zinapatikana, mtu anapoteza. Sasa utulivu unatakiwa, kwa sababu wapo unaweza wakati mwingine ndio unahesabu goli, lakini utakuta sio goli, mtu kapiga nje au kambabatiza kapijua. Kwa hiyo kubwa tuwaombe wachezaji na tuwaambie kila mmoja atimize jukumu lake. Sisi tunataka kushinda kule kule tunapokwenda. Mungu atujalie tupate hata goli 2. Ikishindikana ndio, lakini tupate 2, tupate 3. Tukija hapa ndio tutakuwa na njia nyepesi ile ya kulinda sasa zile goli zetu 3, na mashabiki tuliokuwa nao, nafikiri uwanja tutaujaza pale. Kwa hiyo ni swala tu la kuambia wachezaji na wao wenyewe wachezaji wamuombe sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo unakiona kikosi cha Simba kwa sasa, nguvu ya kikosi cha Simba kwa jinsi ambavyo unakiona iko wapi?
Sasa hivi ukitizama utakuta iko vizuri upande wa nyuma, kuanzia goalkeeping mpaka watu wa nyuma watatu, wanne, watano wanaocheza nyuma. Sisemi tu nani na nani, lakini wale wanaocheza nyuma kwa sasa hivi wako vizuri. Unawaona sasa kwamba wanaanza mpira vizuri, halafu wanakwenda kushambulia vizuri na nafasi zinapatikana zile za kushinda kupata goli. Lakini kunatokea iko namna mbili nyingine, mtu anakuwa mchoyo kumalizia, kumpata mwenzio amalize inakuwa kwake labda ngumu, na wakati mwingine mtu anapata nafasi anapoteza. Sasa wawe makini hasa kwenye kumalizia na kwenye kuzuia, na hasa kwa huo fainali ni huo mchezo waliokwenda kucheza, ndio utatupa picha nzuri ya kuona tunafanyaje.
Okay, ukipata nafasi ya kuongea na wachezaji wa Simba utawaambia nini hasa?
Mimi nitawaambia kiu ya Watanzania kuanzia serikali mpaka kwa wanachama, kwa sababu uongozi wa serikali, wizara, mama mwenyewe mheshimiwa anajitahidi kufanya kila kitu, katoa mpaka ndege watu wapeleke. Sasa tena bado mtu mnakwenda kuzubaa. Zamani tulikuwa nasafiri
Na wameenda mapema.
na mapema, ushakawa tushazoea hali ya hewa kidogo. Kwa hiyo ni swala tu la kwamba wajitambue kwamba nini tunataka Watanzania, nchi inataka nini, tunachotaka na sisi tujulikane mabingwa katika mashindano ya Afrika.
Tushakuwa mabingwa, angalau wenzetu walishapata pata, lakini sisi tulikuwa hatujapata. Tunafika hiyo robo finali, finali, nusu finali. Kwa hiyo kubwa zaidi wachezaji watambue kwamba Tanzania inahitaji mafanikio.
Kwa msimu huu Simba inaonekana kuwa na rekodi nzuri sana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka sasa, tofauti na misimu mingine. Kwanza haijabadilisha kocha kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, iko na kocha yule yule. Unaweza ukamzungumzia kocha wa sasa wa Simba Fadlu Davids ni mwalimu wa aina gani, lakini pia ameongeza nini kwenye kikosi cha Simba?
Kwa kweli mwalimu kafanya kazi yake vizuri na kipimo chake utaona matokeo yake kafika mwisho. Kama ingelikuwa hafanyi vizuri wala tusingefika hata raundi ya tatu, au nafikiri ila ukicheza ni utakuwa mechi kama ya 4 ya 5 kufikia mwisho, lakini na huko nyuma wamefanya vizuri. Mimi nasema tumuombee naye mwalimu. Mwenyezi Mungu amwezeshe. Mwalimu anataka malengo ya kuchukua kikombe naye apate heshima ya kutosha. Kwa hiyo malengo yake Mwenyezi Mungu amruhusu aweze kupata hicho anachokihitaji. Aweke naye rekodi ya muda mrefu. Sasa siwezi tu kusema nani na nani acheze, kawaida siwezi kusema. Lakini wacheze, ye mwenyewe anajua. Zamani tulikuwa tunapata tabu. Zamani kwa unaweza ukapanga timu, mwenyekiti wa klabu akaja kuuliza, hebu Kibadeni tuambie timu yako inacheza hivi. Ah, huyo simchezeshi. Mnagombana. Lakini sasa hivi mtu ana uhuru wa kupanga anavyotaka kupanga. Anapata ushauri pengine kwa wasaidizi wake. Anaweza kuchukua, lakini kuna mwalimu mwingine hakubali, anataka kufanya mwenyewe. Sasa hilo kumuona mwalimu anavyokwenda yuko vizuri. Yuko vizuri inshallah Mwenyezi Mungu na yeye amfungulie, ili akimfungulie kupata ndo na sisi tumepata. Wala usiseme akapata peke yake. Mwenyezi Mungu amfungulie.